Hawa waamuzi, ziko taarifa tumezipata kwamba wanapewa dawa sasa waende wakamwagie kwenye zile nyavu za magoli. Nenda kamwangalie linesman anapokwenda kukagua nyavu za goli. Waamuzi kwenye eneo la penalti unakwenda kusimama nyuma ya Chama. Chama yuko kwenye eneo la kupiga penalti na wewe uko karibu naye hapa hivi hivi. Wachezaji walioko nyuma yako na waona. Haya, yule linesman amesimama kule anaona kinachoendelea. Elie Mpanzu na wachezaji wenzake wanaingia ndani ya boksi, Chama hajapiga hata mpira. Ni msiba. Waandishi semeni, kinachofanyika sio sawa. Tunakwenda kuharibu ladha ya ligi. Niwaombe kamati ya masaa 72, Ali Mnyupe na malaizimeni wa mchezo wa Simba na Dodoma, hawa waondolewe kabisa, wafutwe.
Kwa hiyo walistahili kutoka suluhu pale jana.
Sio walistahili tu kutoka suluhu. Dodoma Jiji alikuwa anashinda mchana.
Vipi tena KIZINGA?
Refari anatoa penalti ambayo sio halali. Goalkeeper wa Dodoma Jiji anakwenda kudrive kucheza mpira. Kumbuka chini kiwiliwili, akiwa chini amelala. Elie Mpanzu anajigonga mwenyewe, alafu anajidondosha. Refari unafunika mkwaju wa penalti, sio penalti halali. Unawapa goli ambalo sio halali, unashiriki kufanya dhambi, unashiriki kufanya dhulma ya kuwadhulumu Dodoma Jiji. Nasema Dodoma Jiji walistahili kushinda jana kwa sababu gani? Dakika za mwisho pressure ni kubwa. Kocha wa Simba anashika roho juu, inapigwa kona ya kwanza rebounds, mtu anatoa nje, inakwenda kupigwa kona ya pili ambayo ilikuwa inakwenda kuzaa goli.
Aha. Ulijuaje kama ilikuwa goli, Captain KIZINGA?
Tayari Dodoma Jiji walishalivamia lango la Simba. Penalti ya mwisho, mchezaji maskini ya Mungu anakwenda kujiandaa kupiga kona ya mwisho ile. Ali Mnyupe anatambua kwamba hii kona itakwenda kuzaa goli, anapuliza firimbi ya kumaliza mchezo. Uliona wapi duniani tukio lolote la shambulizi unakwenda kupuliza firimbi? Laiti kama angekuwa ni Simba napiga kona ya mwisho angepuliza firimbi Ali Mnyupe? Sheria zinabakwa bila huruma. Sheria 17 itendewe haki.
Tukio hilo Wanayanga mjapendezwa nalo kabisa.
Sio Wanayanga, watu wote wa mchezo wa mpira. Lakini mbaya zaidi, masikitiko yetu makubwa ni kwamba tunaamini bodi ya ligi wanashirikiana na hawa watu kwa lengo la kuchafua mpira. Leo hii unamuweka ball boys anakwenda kwa lengo la kumfanyia vurugu golikipa. Ali Mnyupe anamuona ball boys anamfanyia vurugu golikipa, anachukua mpaka taulo la golikipa. Amesahau majukumu yake kwamba yeye kazi yake ni kuokota mipira. Ball boys anakwenda kuchukua taulo la golikipa, anaondoka nalo, anawapa mashabiki wa Simba.
Kwa hiyo ni mpango mahususi.
Simba wamemtuma ball boys, bwana mdogo, milango migumu, kachukua lile taulo la kipa, ondoka nalo.
Sasa alichukua na nini taulo?
Ametumwa. Watu wa Simba wamemtuma bwana mdogo, chukua taulo. Anaacha majukumu yake ya kuokota mipira, anakwenda kuokota taulo la golikipa. Huu ni ushenzi, huu ni ujinga. Taulo la golikipa unalipeleka wapi? Ukimfanyia uchawi kipa kifa.
Kwa hiyo kuna uchawi unafanyika ndani ya taulo.
Unakwenda kumdhulumu haki golikipa aliyekuwa na mchezo mzuri. Niambie wewe, kama sio golikipa kuokoa hatari nyingi,
Man of the match alistahili naye wewe.
Unamnyima haki yake ya man of the match golikipa wa mchezo wa jana.
wa Dodoma Jiji, unakwenda kumpa Elie Mpanzu ambaye amefunga goli ambalo sio halali.
Sio Elie Mpanzu
Msiba mkubwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sio kihalali kivipi sasa hapo?
Elie Mpanzu anatokea nyuma, anaingilia mchezo kabla penalti haijapigwa. Sheria 17 hairuhusu, sheria ya eneo la penalti hairuhusu mchezaji kuingia ndani ya box kabla penalti haijapigwa. Acheni kutuharibia ligi.
Elie Mpanzu aliingilia kabla.
Elie Mpanzu anatokea nyuma ya mwamuzi, anakwenda kucheza ule mpira. Ile penalti ilipaswa kurudiwa na golikipa tayari alikuwa ameshakuwa yuko imara, alikuwa anacheza. Ni masikitiko makubwa sana. Hawa ndo wanafanya wachezaji wanaimbwa imbwa, unamuimba Chama, unamuimba Chama, sijui mchezaji bora, sijui vitu gani, ni kwa sababu ya hawa waamuzi.
Kwani Chama astahili kuwa mchezaji bora?
Mbele ya nani?
Mambo anayofanya uyaone.
Ndio maana nilisema kumfananisha Clatous Chota Chama umfananishe na Allan Okello, unapata madhambi, ni makosa makubwa mno.
Au tumfananishe na Pacome.
Allan Okello ni kipaji halisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Allan Okello ni mchezaji anaye use brain, anatumia akili, anatumia kiwango chake kutoka kwa Mungu. Clatous Chota Chama anatumia uchawi. Tofautisha kipaji cha kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mchezaji ambaye anatumia matunguli kutoka kwa mganga.
Sio kipaji chake kile.
Clatous Chota Chama ni mchezaji wa zamani. Enzi za Clatous Chota Chama zilishakwisha. Angalia wachezaji waliocheza na Clatous Chota Chama, wakina Meddie Kagere wameshatundika ndaruga. Lakini Clatous Chota Chama baada ya kuchukuliwa na Simba kapelekwa Zanzibar, kaenda kufanya ushirikina uganga. Kwa hiyo nikuhakikishie, Clatous Chota Chama ana kipaji cha kutoka kwa mganga. Allan Okello ana kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usimfananishe Allan Okello na watu wenye vipaji vya waganga. Utakuja kuchomwa mbele ya Mungu siku ya mwisho. Chama matunguli yameanza
Ni mzigo kwake ama?
Huwezi kumkuta mtoto wa Mungu anapata injury kama ile pale. Allan Okello, Starboy, kijana mdogo, hajaanza kufanya zinaa, hana mademu, anakuonyesha burudani safi. Clatous Chota Chama mishangazi yote ameshamaliza, ndio ukamfananisha na Okello, ni madhambi. Tuache kumfananisha Allan Okello. Kipaji kilichokuja hapa katikati Mungu kakileta kuwa neema katika nchi ya Tanzania.
Kumaliza mishangazi yote ya dawa.
Ndio. Alafu kamfananisha na bwana mdogo ambaye hana hata mtoto wa kike hata mmoja hapa mjini.
Ah, wewe Kizinga.
Kwa tuwaombe bodi ya ligi kama wameamua kusimama na lengo la kuokoa mpira wa nchi, okoeni mpira. Simameni imara kuokoa mpira wetu. Haya yanayofanywa na lazima wanayanga wajue tuko kwenye vita kubwa mno. Hii vita tukitoka tukipona sisi, nimesema JSM watutafutie mnyama yoyote kutoka porini, simba wa kike, simba wa kiume,
Umchinje.
Tumchinje pale tukamle supu. Sasa hivi kaeni makini kuangalia waamuzi line 1 na line 2. Hawa waamuzi ziko taarifa tumezipata kwamba wanapewa dawa sasa, waende wakamwagie kwenye zile nyavu za magoli. Nenda kamwangalie linesman anapokwenda kukagua nyavu za goli, mwangalie vizuri. Na niwaambie wana Yanga siku ya leo, waamuzi wakienda kukagua nyavu za goli, nenda kaangalie. Wapo watu wanatakiwa wakae nyuma wamwangalie. Tegesha na simu yako, akimwaga dawa piga picha, rekodi video, kwa sababu huko mpango tumesikia wa chini chini. Mara baada ya kuona Selemani Mwalimu anafanya vitendo vya kishirikina akapewa adhabu. Hakupewa adhabu eh? Duchu amefanya vitendo vya kishirikina pale Zanzibar akapewa adhabu. Sasa wameona wakiwatumia wachezaji kutakuwa kuna shida, ni bora wawatumie malainsmeni, waamuzi hawa wa pembeni kwenda kukagua zile nyavu, basi waende wakampulizia na dawa. Kwa hiyo wana Yanga tuwe makini sana kwenye hili eneo. Ni eneo ambalo watu wamepanga mkakati wa kuhakikisha wanasaidiwa na Mungu kwenye njia hiyo, lakini pia lazima tukubali kwamba hawa watu wanaotukimbiza kwenye hii ligi, sisi sasa hivi lazima tukubali wana Yanga kwenye ligi yetu hatupendwi, hatupendwi na hatutakiwi kabisa.
Wana Yanga
Kuna asilimia rundo kubwa watu hatutaki tuchukue ubingwa.
Ndio maana unaona vita imekuwa ni kubwa, vita imekuwa ni kubwa mno. Leo hii unaweza ukaona mwamuzi aliyefungiwa anarudishwa tena uwanjani tena kwa mechi ya kuwapa faida Simba. Kwa vita ni kubwa mno, lazima tupambane.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
With the outside of his boot, it's